Nakupenda sana, lakini siwezi kuharibu maisha yangu. Baki salama.
Kama mapenzi kitabu ningekupa nisome, ili ujue kiasi gani naumia.
Chris.
Yananiliza we, acha ukweli niseme, kutwa mawazo kichwani mimi nakufikiria.
Chris. Chris.
Uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi? Si ulisema unanipenda sana. Asa kiko wapi? Inakuwaje mpaka tunakwazana? Na siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda, ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi, unanipa maumivu, ndo malipo yako. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza.
Relax, relax. Taratibu anazungumzika haya. Kaa naye vizuri, zungumza naye, atakaa sawa, lazima alegeze kamba.
Eh, naye ana moyo. Nafikiri maumivu ya mapenzi hayajui. Nakuonea huruma sana keki. Pole.
Pole mwaya.
Ah, naye mkaidi yule.
Na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi? Si ulisema unanipenda sana. Asa kiko wapi? Inakuwaje mpaka tunakwazana? Leo ziko wapi? Ahadi zote tulizopangana. Nikukumbushe basi. Si ulisema situtazikana. Mimi na wewe, na wewe. Kama mapenzi kitabu ningekupa nisome, ili ujue kiasi gani.
Najua sio rahisi kunielewa au kuniamini kwa sasa kulingana na tukio lililotokea. Yes, I know. I understand how you feel, baby. Lakini yote yale hayakuwa kwa mapenzi yangu. Yule Alex amekuwa akinisumbua mno mara kwa mara, akidai kwamba ananihitaji kimapenzi, ila mimi sijamkubalia wala mimi simpendi. That's why unakutana na moments kama hizo, lakini sio kwa mapenzi yangu. Mimi simpendi wala sijawahi kumkubalia hata siku moja. I love you, Chris, and that's why I'm here. Ingelikuwa mimi sikupendi wala nisingekuwa hapa, ila nipo hapa kwa sababu yako, kwa sababu natambua thamani yako. Thamani yako kwangu haina kipimo. Alafu baby, moyo wangu una anwani moja tu, na hiyo anwani ni wewe.
Mimi na wewe tutazikana, mimi na wewe.
Sorry. Do you see Chris anywhere?
Yeah. Tumepishana naye kule.
Oh, he passed like a shadow.
Okay, thank you.
Mapenzi bwana.
He passed like a shadow.
Cha kwanza nikupongeze sana. Umefanya vizuri sana katika mtihani wangu. Hongera.
Thank you.
Lakini kuna kitu nataka nikufanyie kama hautojali lakini. Nimeandaa pati ndogo kwa ajili yako. Hii ni special kwa ajili ya kukupongeza kwa kile ambacho umekifanya kwenye mtihani.
Ni wazo zuri. Lakini mimi patipati sio mambo yangu. Yaani vitu kama hivyo sifagiliagi kabisa.
Oh. Ni sawa, lakini mimi naamini party ni sehemu ya enjoyment ambayo unatakiwa kuwa nayo wewe kama msichana. Lakini kwa uzuri na urembo uliokuwa nao, kuna muda unapaswa kujipongeza. By the way, sio mbaya. Naomba nikuombe kitu kingine. Hiki ni maalum kwa ajili yangu sasa. Nilikuwa naomba kama hautojali, nina mtoko kidogo. Usiku wa leo nataka nitoke. Kwa kama hautojali naomba nisindikize.
Yaani wewe kila wakati unakuja na kingine. Sio kibaya pia, lakini nina mambo mengi sana leo. Ratiba zangu zinabana. Ningekusindikiza. Halafu siwezi kutoka bila kutoa taarifa nyumbani. Unajua?
Naila, unajua sio mwanafunzi wa sekondari, wewe ni mtu mzima unajua. Si unawaambia tu nyumbani kwamba ulikuwa unajisomea chuo, kwani kuna shida gani?
Lecture. Kutoa taarifa ni muhimu kwa sababu bado nipo kwao. Kivyovyote lazima nitoe taarifa. Wapi naenda, nini nafanya.
Basi sawa, kama ni hivyo, lakini jitahidi sana upate muda kwa ajili yangu.
Samahani. Eti mmemwona wapi Chris?
Chris?
Hapana, hatujamuona.
Hatujamuona.
Hamjamuona hata popote maeneo haya?
Labda kwa mwongeleo kwa huku.
Nenda mbele mbele huko, mbele mbele huko utamuona.
Nisikudanganye, sitarajii kupata huo muda. La, kama nitapata, basi nitakwambia. Usijali.
Binti anavyoonekana ni mgumu mgumu. Sasa hapa cha kufanya, subiri nifuatilie kwanza Keke. Nitamrudia baadaye. Okay. Basi tutaonana baadaye.
Kunja muda.
Nakupenda sana. Nakupenda sana. Lakini siwezi kuharibu maisha yangu. Baki salama.
Pole sana Keke. Pole sana. Lakini sidhani kama ni muda sahihi wa wewe kulia na kutoa machozi mbele yangu. Kwa sababu kwangu mimi naamini kitu kimoja, kuondoka kwa Chris kumetengeneza nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha Keke kina sababu maalum. Wewe muda huu unatakiwa urelax na kuenjoy, kuwa na lecturer Jaydan. Mimi ni mtu ambaye nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Yaani nitafanya vitu ambavyo unatamani kufanyiwa na mtu wako. Na si hivyo tu, kama unatamani labda kuwa rais wa chuo, niko tayari kukupambania. Na kwenye mitihani yangu yote utafaulu hata kama hujajibu.
Mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako Keke. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Jaribu kukubali watu walioachana na wewe kwenye maisha yao na wewe uachane nao. Kwa sababu maisha yanahitaji zaidi ujasiri kuliko dhaifu unaonyesha mbele yangu. Keke, mimi niko tayari kupambana nawe bega kwa bega. Hebu nielewe basi, please. Nielewe.
Na siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda, ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi unanipa maumivu, ndo malipo yangu.
I'm fine, lecturer Didan.
Unasalimiwa lecturer.
Glory sasa hivi unaonekana mambo mengi. Tena mambo yenyewe asili siri ambayo hutaki hata wenzako kutujua.
Hey, jamani. Sina mambo yoyote mbona hata ya siri. Nyie tu ndo mnaona hivyo.
Kwanza wewe ni raha. Tukiwa hapa tuko wote, tukiwa hapa tuko wote, tukienda huku wote watatu. Ila sasa hivi unatukwepa. Kama una ajenda ya asili mwenyewe ambayo sisi hutaki hata marafiki zako tujue.
Hamna bwana, mimi sina mpango wowote. Yaani ni kawaida tu, sasa hivi tunajua mitihani tunasoma soma, yani hivyo yani.
Eti?
Yeah.
Kumbe unasoma siri siri.
Ah, sio kisiri.
Huyu mwathirika hajasapu kweli.
Itakuwa ni aibu kweli. Tufaulu mpaka na waathirika.
Huyo shoga yake mwenyewe hata mtihani hajafanya.
Sasa wewe na hilo gonjwa lako lisiotibika unasoma ili iweje sasa? Yeye unapambania elimu wakati mtu mwenyewe unakufa kesho tu hapo. Huu muda ilibidi uwe kanisani, msikitini, hata huko kwenye madhabahu mengine ambayo unayaamini. Unaomba Mungu akupe maisha marefu au akupunguzie na adhabu ya kaburi. Sasa umeangana degree, PhD, degree, PhD, my dear. Malaika wanataka hiyo PhD yako au degree yako. Ah. Anyway, hebu tuondokeni, mwisho akatuambukiza. You are dead.
Mama yangu amenifunza nisiwe mtu wa kukata tamaa siku zote. Pia usipende kuwaonyesha watu udhaifu wako. Kwani wewe hujui akaongea hivyo kwa sababu gani? Eh?
Kwani ni uongo? Ni ukweli kabisa alichokiongea. Kwamba mimi si wa kupona tena. Na watu wote waliokuwa na huu ugonjwa hawakuwahi kupona. Hata mimi hatima yangu ni kifo. Nipo nasubiri saa yangu tu.
Mbona mpaka sasa umefikia umri huu na haujafa? Eti leo uje ufe kwa ajili ya maneno yake? Hebu achana naye bwana, tuondoke. Tuondoke Shemsa.
Mbona unalia? Hebu niambie nini kinakusibu?
Tulikutana na kina Precious njiani. Walimwambia maneno mabaya sana ya kuumiza. Mimi mwenyewe sijayapenda yani. Walimkejeli. Ndio maana namuona mpaka sasa yuko hivi.
Ina maana wewe mpaka leo bado anakuumiza kichwa? Hujamzoea tu. Nilishakwambia yule dhamira yake ni kutokukuona wewe ukiwa na furaha. Na yote hii ni kwa sababu wewe upo karibu na mimi. Lengo lake ni kuona macho yako yanabubujikwa na machozi wakati wote. Moyo wako ukikosa amani kabisa. Hiyo ndo dhamira yake. Sasa wewe ukiendelea kulia, unamfanya yeye awe amefaulu, kwa sababu anachukua amekitaka kwa wakati huo anakuwa amekipata. Alafu kumbuka wewe ni msichana shujaa. Na shujaa siku zote ni yule ambaye tatizo likimkuta analikabili na kulishinda. Sihitaji uendelee kuwa hivyo. Unajua yule dawa yake ni Ni kumpuuza tu. Usiruhusu sikio lako likasikia kila kitu kuhusu yeye. Dawa yake yule ni kumpuuza tu na kuachana naye. Utamwona mwenye anakata tamaa na kukuacha ukiendelea na maisha yako.
Silii, mimi niko sawa.
Kama kweli uko sawa, nionyeshe basi tabasamu lako. Wow.
Mimi nafikiri kwa sasa hivi tungeangalia jinsi gani tunaweza kumsaidia Zanura. Naamini yeye ndo anaumia zaidi.
Yeah, ni kweli kabisa.
Nimepata wazo. Hivi kwa nini tusingeenda kwa rais wa chuo tukamwelezea changamoto ya Zanura? Pengine anaweza akatusaidia mawazo au akawa na njia ya kuweza kutatua hili, au anaweza akawa na njia yoyote ile ya kutatua hili, kwa sababu mimi siamini kabisa, yaani huyu kukosa kufanya mtihani sasa hivi ndo kwamba awe amepoteza kila kitu. Sio kweli.
Yaani hilo ni wazo zuri sana. Mimi mwenyewe naamini kabisa tukimshirikisha president kuna mawazo anaweza akatupa ambayo yakatukwamua katika hili. Basi tusipoteze muda, tuwahi ofisini kwake tu tukampe taarifa.
Mara mwisho nilimuona anapita huko nyuma ya maktaba. Sijui alikuwa anaelekea wapi. Lakini twendeni tupite huko, huenda tukakutana naye.
Zanura ameshindwa kufanya mtihani kwa sababu hajakamilisha ada. Kwenye ile milioni 8 amelipa milioni 7 na anadaiwa milioni 1. Kwa hiyo tumeona tukuletee wewe uangalie ni jinsi gani utatupatia mawazo au msaada ili mwenzetu aweze kufanya mtihani.
Pole sana Zanura. Kivyovyote, ili mtu aweze kufanya mtihani lazima awe ameclear ada. Ulifanikiwa kuandika barua ya kuomba special?
Hapana.
Sasa cha kwanza inabidi uandike barua kuomba special. Then hapa kuna kama miezi miwili katikati, ili mwezi wa 9 anapokuja kufanya sub na wewe uje kufanya special.
Ya, ni kweli madam. Hicho unachokisema kiko sahihi kabisa na sisi wenyewe tunakifahamu. Ndio maana tukaona tukushirikishe hili kuona kama tunaweza tukapata mawazo au idea inayoweza kuleta matokeo chanya ili mwanafunzi mwenzetu naye aweze kufanya huo mtihani.
Mi mawazo yangu kwa haraka haraka hapa, labda tujaribu kuomba msaada kwa mashirika binafsi. Sema sasa changamoto yao huwa hela yao inachelewa. Unaweza kuomba sasa hivi wakaja kujibu baada ya miezi mitatu minne. Sasa unakuwa tayari tumeshavuka ule muda wa wewe ambao unatakiwa ufanye special. Otherwise tujaribu, lakini kama ikishindikana basi itakubidi uandike barua ya kugairisha mwaka wa masomo. Utapewa kama ni mwaka mmoja, miaka miwili, utaenda kutafuta ada then utarudi, utaendelea pale ulipoishia. Kama ushasoma semester nzima bado tu UE, basi ukipata ada ukirudi utaendelea pale ulipoishia.
Mimi nadhani madam, kuna namna tukifikiria kwa kina tunaweza tukamsaidia mwenzetu, kwa sababu kiukweli hii situation sio nzuri kwake, inaweza hata ikamharibu kisaikolojia. Kwa hiyo usijali Zanura, sisi tuko pamoja na wewe, sawa?
Yeah, ila cha muhimu hakikisha unaandika barua ya kuomba special. Otherwise tutaenda tutatafuta pesa tutapata, ila hazitakuwa na maana yoyote kama utakuwa hujaandika barua special.
Umeelewa hapo? Usijali. Ah, nashukuru madam.
Kamanda, kamanda.
Mwangalia alivyotuna kwanza.
Asa kumbe nini? Kama nungunungu vile.
We. Taki na kile kikofia basi.
Poa mwenyewe. Kamanda. Hebu tupe mchapo kwanza. Tusiende mbali wala nini. Mtoto uko una na alivyo kidogo dogo vile.
Binduka binduka naye geto. Anakipindua tu.
Wanasemaga hivi, usicheke na mtoto asije akakomba maziwa.
Utavuna mabua. Ah, kumbe.
Kamanda.
Mchapo gani? Mtoto sijaenda naye popote. Yaani mtoto tumefika njiani kagoma. Mama mtu twende basi. Oh, mimi siendi. Kwani hutaki kwenda? Unaniita kimbaumbau, unaniita mimi sijui mwiko wa pilau. Nikamwambia sasa mama mtu, mimi kosa langu hapo nini? Kuongea ukweli. Wewe mwembamba ndio. Akasema mimi siwezi kwenda.
Kwa astaghfirullah.
Sawa.
Kutaka umemkufuru Mwenyezi Mungu. Kumbe umeendelea vile vile kumwambia maneno ya kashfa mtoto wako.
Domo lako limekuponza yani.
Kamanda.
Domo lako limekuponza, unabobwaja sana.
Eh? Alafu siku moja moja na wewe acha huo unyonge.
Yaani unamchukua, unamkamata, unamtia bega.
Unaondoka naye. Sasa unamwachia mtoto jamani anakuchezea chezea kama viti. Eti sijui na hivi mimi bwana umeniita, unamwachia kila siku atakuchezea hivyo.
Kirahisi.
Nikamshika. Kutaka kumshika akapiga kelele. Mwizi! We, niliogopa.
Kwa kamanda umeogopa kuitwa mwizi, umeogopa kufedhehesha hilo gwanda.
Gwanda, eh.
Eh?
Sasa mimi na utu uzima huu niende jela. Eh? Nikamwambia basi mambo yasiwe mengi, naomba hela yangu. Akasema kwa kuwa hela ndio ninatumia nyinyi, niwadai nyinyi.
We!
Hela?
We.
Eh.
Kamanda. Hapo ndo ulipofeli sasa.
Unazingua.
Eh? Ushakuona wapi mtu eti hela hapa mwingine kazi aenda kufanya mtu mwingine? Wapi ushakuona iko kitu?
Ile namba alipa tumekupa ni ya kwetu sisi ya kibiashara. Ulivyotupa sisi na sisi tukafanya miamala.
Tukamfanyia muamala yeye mwenyewe kule.
Ah. Yule si ndo mara mwisho alipatwa na msiba yule?
Ndio yeye
Ndio yeye yule.
Da. Dada Evelyn.
Zangu kusoma.
Dakika moja eh?
Napo.
Sasa hapo kamanda, relax. Tulia. Umeona mtoto yule pale anakuja? Kuwa kwenye romantic sasa tufume mpango. Akija hapa mwenyewe lazima anyoke, hakuna kona kona, sio tufahamu. Tulia sasa.
Basi na wewe.
Lamba lips.
Evelyn, msiba umeisha salama? Ah, mimi tuma kwa kweli. Roho zetu zinatuma sana.
Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Mungu huyu.
Msiba?
Si ule msiba na wewe wa bibi yako, sikuwa unapiga simu ya mlinzi?
Anajizima data.
Ushakumbuka eh?
Punguza mambo mengi.
Sasa je.
Kichwa kina vitu vingi. Unajua fu msiba umesababishia matatizo ya psychology. Sometimes napoteza mpaka kumbukumbu.
Pole sana, sio hivyo. Sawa eh? Maana unatembea mtu yenyewe hujui maskini ya Mungu, afu barabarani unaweza ukakumbwa tena magari.
Sio kagongwa.
Pole.
Pole, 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 pole sana.
Unatuma. Sasa kamanda, kama unavyomuona Evelyn hayupo sawa kwa kweli, ametoka msibani. Sasa ungempata pole kidogo ili kuonyesha kwamba unamjali.
Sawa. Oh, mama mtu, mimi nadhani sasa ukija geto kule nitakupa pole.
Kamanda. Nini sasa? Eh? Pole gani napewa nyumbani?
Ulisikia wapi?
Eh? Pole unampa pa bwana, pole hapa ya msiba. Pole ndo kumpa nyumbani, ele ndo kupoa geto. Ni posho baada ya kazi.
Fanya kitu ili aone kwamba unamjali, kwamba kuna mtu anamjali, anampenda.
Na kwa kipindi hiki alichokuwepo sasa hivi ana majonzi. Hapo kimpa hapa akaenda huko mwenyewe akatuliza roho yake, akaona nimepewa pole na mlinzi. Hata huko nyumbani huko maskini ya Mungu na shida yetu. Bwana njoo bwana mama mapema.
Si mmoja tu.
Watu wakaenda kampe pole huko, mtu bado ana majonzi, uone alikuwa anatembea hapa hajui kama alitoka msibani, hajui.
Hajui. Eti ulitoka msibani kweli? Umeona?
Ah, okay sawa. Ah, hii hapa.
Asante.
Ah, kwa sababu sasa hivi mambo ya msiba yameshaisha, basi fanya mpango baadaye uje geto.
Sawa.
We, kakubali mapema.
Sasa umeona mlinzi? Hilo swali limeisha. Hapo umempa pole mtoto wa watu, anatulia.
Hana shida. Kafurahi. Kafurahi.
Kwa bye.
Bye.
Haya bwana.
Kweli?
Ah, sawa.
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 Ah, mlinzi.
Kamanda.
Mzee mwenzangu nini sasa?
Sasa kamanda, sisi unatuachaje kama hivi? Mkono mtupu lambo bwana.
Lakini mimi na nyinyi tayari tulishamalizana tangu siku ile.
Mlinzi, ile ilisha expire. Wewe uone bwana mtu kaja hapa.
Wanasema wazungu update,
Tumerenew mkataba. Na mwenyewe kaelewa. Wanadhani ungekubali kile rahisi.
Sio kirahisi hivyo yani.
Subiri niwape nauli.
Sasa unajua kujiongeza mwenyewe.
Mlinzi. Mpaka watu dharau.
Usidharau taasisi. Wewe unadharau hii mkataba.
Okay,
Wewe unatudharau bwana.
Mambo sio mengi.
Hapo unajifanyaga unawahi kila siku wewe.
Hapo mimi nadhani hamna usumbufu.
Sasa hapa mlinzi. Sawa.
Udugu, tuondoke tukawahi.
Au vipi?
Wewe Mgao gani?
Kamanda. Ah, kamanda. Hayo mambo ya wasomi bwana. Hiyo ni mathematics. Kuna vigao na vigawe.
na vigao.
Kwa hiyo tuna class kabla lecture hajatoka.
Hujasoma tatizo kamanda.
Sawa kamanda.
Jitahidi upate elimu. Wewe. Hey.
Kulikoni Evelyn? Kukuacha sekunde tu tayari ushakimbia mpaka huku vipi?
Kama umepaa.
Ah bwana, tusende mbali tuende kule kwenye mgao wetu ule.
Nenda kwenye point.
Tuliona 20,000 kula tena si tuleteni.
We.
Jamani, ipi tena? Mimi simepewa hii ya pole.
Pole? Pole gani? Sehemu gani ambapo ulipoumia unataka pole pole ona msiba?
Acha kujifanya mtoto wa mjini wewe. Yaani mipango tukupe sisi na sisi tena tutapeli. Wewe usituingize mjini.
Tumalizane tu ndugu yangu.
Tumeiona 20,000, 20,000.
Kibingwa tu. Tena sisi tena.
Ah, nyie msikute mmepewa ya kwenu nyie, afu bado mnataka na hii. Na wajua nyie.
We. Hela gani tuliopewa umeiona? Tena wewe kwenye mipango yako tutakucancel, tutakudelete, tutakurestore, tutakurestart, tutakurenew, tutakuremove.
Kwenye dustbin tunakutupoka huko usionekane kabisa.
Basi sio shida.
He, hatuafikiri tunakataa sasa.
Sasa je.
Sasa siku nyingine ukiwa kama hivi unakuwa sio mkaidi. Mipango mingi utapata kutoka kwetu. Utajilia vinono. Au sio?
Alafu hapo kwenye hela mimi ndo nitakuwa mshika wenu. Mimi ndo mshika hela.
Toka hapa.
Sawa mwanangu, hiyo imeisha. Hapo kibingwa.
Umesema shikaeni. Subiri, umesema shikaeni.
Utajua mwenyewe.
Ah, haina shida. Tutaendelea siku nyingine.
Haya bwana.
Una bahati tunge cancel michongo. Sasa udugu, umeona hapa? Tupitie pale dukani pale. Tukachange, uchukue 5,000 na mimi nichukue 5,000.
Unaona mimi mjinga. Usi ulipewa teni la kwanza. Ile teni ile nipe mimi.
Ah, kumbe.
Wewe unajifanya tamaa.
Una bahati.
Na hakika kabisa kwamba Sahil ameshamaliza mitihani yake. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kesho sisi asubuhi na mapema tunaondoka hapa tunakwenda zetu kijijini.
Sawa, lakini baba ndio uko serious kabisa mimi nisiende?
Mimi sihitaji kule kwenda, sababu binadamu unajua ulikotoka, unajua unakokwenda. Kwa hiyo sio vizuri na sisi tukajikusanya wote moja kwa moja kwa kule kijijini. Hapana, sio vizuri. Wacha twende sisi.
Mimi najua tu unaogopa kwa sababu eti mimi nilivunja masharti. Mimi nakuahidi siwezi tena nikavunja masharti aina yoyote. Yaani utakachoniambia sasa hivi ndio nitakachokifanya baba. Niamini. Naomba tu na mimi niende.
Ni kweli, lakini hapana, mimi wala sina tatizo la kusema kwamba wewe labda utavunja masharti. Hapana, ni kuondoka, sisi tukaondoka kundi kubwa la watu watatu tukaenda kule, na pengine kitu chenyewe ni kidogo, alafu hata ukienda unaweza ukaishilia nyumbani tu, sisi ndio tutakaohangaika kwenye shughuli za Sahil. Sasa wewe utakaa pale nyumbani tu peke yako kijijini, sisi tukakwenda huko hatujui kama wala wazee tutuambia ni siku ngapi, siku 3, siku 4, siku 5. Sasa wewe itakuwa huko pale una faida gani sasa uliokuendea wewe? Sababu unatakiwa kile kitu kinafanyika na wewe unakiona. Sasa ukioni, sababu kule tunakokwenda ni wanaume watupu, hakutakiwi mama kule wakwenda. Sasa itakuwa tumebeba mzigo ambao sio na faida. Wewe tusubiri hapa, Mungu akijalia salama, watakavyokuambia wazee kule kwenye tambiko, ile siku tutakazokaa, basi tukirudi tutakuwa pamoja mamangu. Lakini wala sikatazi kwamba usiende, hapana. Na kila ukikaa wewe tuombe dua tu. Kila ukikaa tuombe dua.
Yaani mimi baba nitaomba dua kila siku.
Kwa sababu sasa hivi mitandao imeenea dunia nzima sasa hivi. Hakuna hata mahali ambapo pasipokuwa na mtandao. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu kila wakati simu yako iwe na chaji na iko on, ukipiga muda wote tunakupata. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo litakalotokea basi tutakutaarifu.
Sawa, haina shida.
Hilo ndio nataka kuja kuambia mamangu.
Nitawakumbuka sana jamani. Yaani ukienda huko nitakuozewa, nishazoea kumuona Sahil mwenyewe nacheka na furahi. Lakini sasa hizo siku ngapi sijui nitakazoenda kukaa huko.
Nitakuwa mpweke sana.
Unajua kitu kinachoumiza mtu mazoea. Ile watu kukaa pamoja, mara mmekaa hapa mnazungumza, mara mnacheka, kile ndio kitu kinachoumiza watu kile.
Kabisa.
Wacha wewe kutumisha, hata sisi pia tutakumisi wewe.
Mimi namtafuta Belinda huko hamjamuona?
Sisi huko hata tujakutana naye.
Si yuko wapi? Na anapenda kuzurura.
Basi ngoja sisi tukuache.
Sasa mimi nataka mkanitafutie Belinda, mwambieni namuita. Mwambie sasa hivi yupo kule anakuita. Anataka kuongea na wewe, anataka kukuaga.
Sawa. Sisi kokote tunapomkuta tunamuita na au tunamleta mpaka kwako.
Haya.
Tukute wapi?
Mimi nakaa hapa hapa, wala siendi popote. Nakaa pale.
Ah, pale. Haina shida.
Haya.
Haya.
Huko ndo nimetoka, hayupo, kamwangalieni huku.
Ningesema mapema na wewe.
Haya.
Sijui wana akili hawa. Na mimi nimetokea huku huku nao wanaenda huko huko.
Bora.
Themanini. Sisi tunamtafuta Belinda, sisi mtakuwa mmemuona.
Hapana, hatujamuona.
Sijakuwa mmemuona hapo mnazuga. Tumepata dili wezenu, msije mkatukosesha hela.
Salum bwana, huko tulikotoka hatujamuona Belinda.
Mazoezi yashakuwa
Hebu tuondoke.
Wakati una shida ukutaka muda, nikopeshe nikopeshe pesa tukakupa, kudaiwa kawaida, sipoteze muda, basi kavunje kibubu kabla tuja kukwida. Na shida ulikuponza mdomo, dharau kibao, sasa mpaule jeshi tunavimba kwa mtandao. Hivi unajikuta nani vishatuchosha vikao, mwenye kikuni utokeo usishangae tupo kibao.
Watu tumepata marejesho, watu tunataka pesa zetu, lete yetu marejesho, kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Basi tumefata marejesho, tumefata pesa zetu. Yo, okay, tarehe 2 mwezi wa 8 saa 8 mchana. Ya project mpya kabisa Mwendo Kasi inakujia kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Sahil Mahili. Jiandae kuipokea. Ucheshi wote uswahilini kwetu, mtaani kwetu. Usipodaiwa hujakamilika bwana. Lazima udaiwe. Hatujaacha kitu humo kwenye Mwendo Kasi. Enjoy. Kaa tayari hapo. Mastaa wote wa Nyota Njema, mastaa wote wa Lamination. Wale ambao unauliza mbona kuna ambao siwaoni kwenye Lamination, utawaona kwenye Mwendo Kasi.
Watu tumepata marejesho, watu tunataka pesa zetu, basi tupe yetu marejesho, kabla vitu vyako kwa vya kwetu.
Kiboko hiyo.
Watu tumepata marejesho, watu tumepata pesa zetu, basi tupe yetu marejesho, kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo. Ya ndani we siri, tujaradie na lamination.